Bwana, mimi naitwa Salum Mohammed Bin Ally, yaani ni Mzanzibari halisi, lakini niko hapa Dar es Salaam toka 1975 tarehe 2 siku ya Jumatano mwezi wa 4. Kwa hiyo nimekuja, nilikuwa nikikaa Magomeni, nimetoka Magomeni nimekuja kukaa pale chini ya nyumba ya Mzee Tuli pale, marehemu, Mungu amrahamu. Nimekaa pale, wamezaliwa watoto watatu, hatujawahi kuhama mimi na mama yao pamoja na watoto hata siku hii moja, isipokuwa baadaye kwenda kuchukua mke mwingine nyumbani. Tumekuja pale ikawa hatukuweza kuishi miaka 3 bila kuhama. Nimejaribu, kwa nini maji yanajaa kiasi hichi ambacho zaidi ya maji sio kuona toka nje nchi hii hapa, kutembezwa boti, isipokuwa miaka hii. Kujaribu kusurvey, nimeondoka kufuata mfereji, nimekuta mikoko kule, kumbe imeshakuwa, ambayo inapita katikati ya ile mfereji imekuwa. Kwa hiyo hizi takataka, machupa, masponji, sio ya madodo mengine, vitanda, si nini, haya mageleni yanajaa pale. Yakijaa pale maji yanakuwa hana uwezekano wa kuvuka, isipokuwa yanakuwa kama valvu. Kwa hiyo maji yanagonga pale, yanarudi huku, yakirudi huku ndo yanaleta taathira kama hii. Kwa hiyo kama serikali ingejaribu manispaa, kwani kuweza kuvuna zile koko sio rahisi. Maji kama hapa naonekana mimi nitafutwa nibwe mikwaju, nyumba yangu iko pale, haiko mbali, na sasa hivi imejaa maji kibao, yaani na karibu siku 21 amesiingia ndani ya nyumba yangu kwa sababu ya maji. Kwa hiyo kero kubwa manispaa wakilielewa hilo na wakilifanyia kazi hilo, basi hapa yani sina imani kama maji yatakaa kama hivi kabisa, hawezi kukaa. Yanakaa kwa sababu ya koko zimekuwa na zile koko zina mauchafu kiasi kikubwa. Umeona, imekuwa pale sasa hivi daraja ya mwisho kama ni daraja ya kuweza kuvunia michanga. Wakati pale darajani ilikuwa huwezi kukuta mchanga, kwa sababu ukiingia darajani vibaka wanakuiba huko, wanakimbilia pale. Ukiingia pale wanapika, wanavuta mabangi, hata unyanyue mikono hivi huwezi kupakuta. Leo baina daraja na mchanga iko hivi, hata kichwa hakipenyi, imekuwa ni kama shamba la kuvunia michanga. Kwa hiyo ningeliomba kwamba serikali yani tusaidie kwa walio wengi zaidi, kwa sababu kule kuna familia nyingi zinataka zije huku zifanye biashara, zifanye kazi, vibarua, wapi, mambo tofauti, zinashindwa. Mtu anapitia Kigogo, hata akifika ofisini kwake saa 6. Sasa huyo mtu anakuwa katia hasara hata taifa au hata kampuni, hata muhindi vile vile anakuwa anamlipa, lakini alichokifanya hakieleweki. Kwa hiyo serikali iangalie kwa makini hili suala, ili wanasurvey waende wakaangalie zile sehemu, ivunwe mikoko, maji apate kutembea, amani hii hapa ipatikane. Kinyume cha hivyo hapa hata mkisema mnatengeneza flying over ni sawa sawa kama mnaharibu hela za wananchi. Umeona? Kwa hiyo naomba busara za kitaifa zifanyike hapo.